Manze sahii ni msi mchezo, napanda mlima hata kwenye show. Kenya tufanye tu muziki, wachana na Eric Omondi ya hit.
Eh. Eh.
Mchana ufala tu ana hit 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 every day bala kutoa solution. Huwezi kuwa una downplay, una downplay alafu kaenda kwa jirani, unasifu jirani.
Anasema unamsifu Ah, inaboa.
Ah, sasa pia ina bore. Ina bore.
Okay, hapo ni pale ambapo haukubaliani naye. Wapi ambapo unakubaliana naye?
Hapo sikubali nayo.
Blue's got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Hii hapa ni kazi ambayo ilifanywa na Savara ambaye tumejaaliwa kuwa naye kama ulivyomsikia na kwenye raundi ya pili mazee. Mimi napenda sana yani project zako binafsi ambazo umezitoa.
Nashukuru sana yani.
Eh.
Na hiyo nasema yani nashukuru sana mafans, na nashukuru sana stations.
Mm. Mm.
Tu umecheza mziki wangu sana yani. Unajua wengi wanatoa mziki tu lakini haisikiki.
Mm. Yeah.
So nikiona inasikika kila mahali nasema shukran sana yani.
Yeah. Aha.
Thank you so much brother.
Kwenye kundi yani watu wanaona kwamba unaingia pale unapiga mambo yako, lakini katika kazi zako binafsi imeonyesha potential ambayo watu hawajaizoea, which is an amazing thing.
Ndio. Shukran, shukran.
Katika kundi ulikuwa strength yako kubwa kwanza ni kitu gani? Kitu kimoja ambacho unaweza sema kwamba ni wewe una play role kubwa sana kwenye kundi la Sauti Sol.
Writing na production. Music composition production sana.
Music composition na production.
Lyricism na production.
Aha. Eh.
Music production. Yeah, most of the songs nimefanya production mimi.
Kwa hivyo Savara tunayemuona hapa mbali ya kwamba ati anaimba imba hapa hizi nyimbo ambazo zimehit, amehusika kwenye production.
Bana nimefanya. Hata like hata nashukuru sana nilitake like 1.5 years kufanya hii project kwa sababu pia nilikuwa na produce mwenyewe, so nilishirikiana na producers kadhaa kadhaa, lakini nilifanya project mainly I produced everything because yeah, I produce music.
Ah.
Me actually my biggest strength is writing, lyricism and making beats.
Aha. Ah.
Yes.
So kabla hajakuja kuzungumza kuhusiana na Savara na ngoma zako binafsi, wacha tupate hiyo background, backdrop ya what you do, what you've been doing. Vitu ambavyo watu walikuwa hawajui kuhusiana na wewe katika kundi. Umesema you compose, you produce. Tukija kwenye composition, unamaanisha kwamba hata katika uandishi wa nyimbo za ambazo mmefanya ngoma zingine ambazo mistari ya BN, Chimano.
Tunasaidiana sana, lakini mimi nimefanya a lot of production also. Polycarp na mimi nimefanya a lot of like kutengeneza mziki wenyewe, composing, writing, like unajua ile kufanya structure ya mziki kabisa, hiyo tumeifanya sana.
Ah.
Oh, most songs Live and in Africa, taja zote, Melanin, hata hii ngoma ya juzi hii Future Rumba.
Aha. Eh.
Future Rumba is a sound that tuna create na Polycarp, which we're influencing other producers. Ukiona kina Vic West sawa naiweka.
Aha. Aha.
Yani it's a sound that we are creating and we are starting. So anajua wengi walikuwa wanaoniona tu hivi katika kundi, wanaona tu ule anaonga pale mpole amenyamaza nyamaza hivi.
Anaimba tu.
Anaimba tu. Wanadhani tu lakini sasa kuna mengine mengi, na I think that was the main reason also why we did solo projects.
Kuna mengine?
Kwa sababu unapata kuna uzoefu ambao mtu ako nao na ni poa pia mafans wa experience hiyo.
Yeah.
Lakini sasa kwa kundi kabisa unapata huo uzoefu ndio upate kuonekana.
Aha. Aha. Hauonekani kikweli.
So it's very important for an artist hata ukiwa katika kundi wewe unajikuza mwenyewe.
Ah. Pia.
Unajikuza mwenyewe pia, ndio hata ukikuja katika kundi unaleta maarifa tofauti, unaleta vitu mpya, vitu different, unajua.
Ah. Yes.
So that's also a reason why tunafanya solo project, kwa sababu unapata kwamba Chimano anajiexpress design fulani kama yeye, na unajua ukiwa katika kundi ni kama uko government.
Kama yeye. Eh. Kuna mipaka.
Tunasema mimi nasema Sauti Sol ni government, na government iko na miondoko fulani, unajua sasa.
Kweli?
Lakini ukikuwa private, unajua ukiwa private, a private entity, miondoko yako pia ni tofauti na unakuwa na a lot of freedom.
Eh. True. True.
So unapata Chimano anaweza kuwa na a lot of freedom in terms of energy express kisanii, kama na angejaribu kujiexpress hivyo katika kundi, government haikubali, unaona.
Ah. Ah.
Na hiyo ni kawaida ya maisha.
Aha.
So unapata hata Polycarp anajiexpress design fulani. Mtu kama Polycarp sasa right now he's a dad.
Yeah.
Unajua sana mawazo yake na mawazo yangu ni tofauti sana, unajua.
Kweli? Ah.
So hata ukiangalia vile aliandika muziki wake, aliandika album yake ni about fatherhood.
True.
Mimi sielewi fatherhood. So siwezi jiexpress like a father vile anaweza jiexpress.
Mtu anashindwa anatuambia nini? Yeah.
So it was really important na imetusaidia sana hata katika yani ile hata kujijua kibinafsi.
Yeah. True.
Very important brother.
Yeah, inakupush kujua limits zako pia.
Lakini pia ni kazi bro.
Ni kazi.
Unajua sasa ni kama what's very ni unaienjoy pia, lakini ni kama unaanza career fresh.
Unakuwa kama new artist.
Because kikundi iko na hiyo, iko na watu wanapenda tu kikundi. So unaona vile Vile watu walidhani tumetengana na vile ilileta noma sana katika, so watu wanapenda kikundi, people like it's human nature.
We used to.
Boy bands ni vitu poa sana worldwide.
Zinapendwa.
Na binadamu wanapenda wakikuona watu kadhaa, ule anaweza chagua. Binadamu anapenda kusema, "Ai, mimi napenda Savara." Kuna mwingine anasema, "Mimi napenda BN."
Mimi napenda fulani.
Binadamu wanapenda hivyo, lakini ukiwa hivi binafsi ni kama unaanza career afresh, brother.
Hivyo.
It's not a joke, man. Kwanza man, big up to all solo artists. Ukimwona solo act amefanya mziki wake na paka ame make it, amefika mahali, respect that person.
Amesimama.
I respect them. Manze, sahii ni msi mchezo, napanda mlima hata kwenye show. Ai,
Sio rahisi.
si rahisi bro, unapiga kazi bro.
Kwa sababu kwenye kundi angalau mmoja anaweza kucover, hata weakness yako inaweza kuwa covered na mtu mwingine.
Yeah, haraka sana. Hata yani katika kundi unapata hata yani katika maybe mmeenda meeting ama mko kwenye stage, you cover up for different energies. Maybe mimi siku nimeamka niko na bad mood. Unajua binadamu lazima kuna siku tu unaamka yani leo leo haiko, unajua niko in a bad mood, lakini there's something important lazima tu attend.
Yeah.
Unapata katika hiyo meeting mimi nitakuwa, because I'm in a bad mood, I will just nyamaza, but sama unapata Bien ata cover up for me, ama the next day ni yeye.
Hao wengine wana
Lakini hii hapa bro, you're in a bad mood, it is your problem, you deal with it, my friend.
You deal with it, my friend.
Na alafu kuna team, so kuna team ambayo watu wanakuangalia hivi vitu vikisambaratika.
Ndio.
If you show signs of weakness, if you show signs of anxiety, pia wanakuwa na anxiety. So we lazima uko yani uko na composure, uko umerelax, ndio una realize brother.
Ni ukweli. Hey.
Hey.
So nikuulize.
Ukiangalia East Africa, mziki wa East Africa unaanza kuimarika. Kenya tufanye tu mziki, wachane na Eric Omondi ya hit mchana ufala tu ana hit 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 every day bala kutoa solutions.
Anasema kwamba anajaribu kuwanyoosha na kuonyesha njia za kupita kama vile kuwa na showbiz katika mziki.
Yani
Anatetea kwamba anatetea mziki wa Kenya ili uweze kupata asilimia 75 na zaidi.
kusema tu ukweli, mi sikatai, but then nampatia heko sana kwa kuwa na thoughts, kwa thoughtful kama kana mawazo kama hayo. Anafanya vitu right, lakini vile ambavyo unavyofanya mambo ndio ina matter. You can't be hating on your own food alafu una sifu ya mzazi ya nini ya jirani always.
Ya jirani.
Hawezi kuwa mke wako anakuandalia chakula, lakini juu umekula kwa kina nani, ukirudi home una hate kila siku, unasema tu, "Ah, unajua anafaa huyu vile ana exalt mziki wa country zingine." Hiyo ndio ina bore. You can't just be hating on Kenyan music. Toa solution, sikatai, imarisha watu, unajua, lakini imarisha watu na jinsi ya ni uplift your Kenyan people.
Aha. Aha. Aha.
Usiwa, what happens to the artists who are starting sahi?
Ah.
Wakisikia tu mtu kama Eric Omondi, mtu ako na experience hivyo, ana hate.
Ah.
Huwezi kuwa tu una downplay, una downplay, alafu ukaenda kwa jirani unasifu jirani.
Unamsifia.
Ah, sasa pia ina bore.
Ah. Inaboa.
Eh, ina bore.
Okay, hapo ni pale ambapo haukubaliani naye. Wapi ambapo unakubaliana naye katika yale?
Hapo sikubali naye. Nakubaliana na mambo ya percentage, vile anapigania asilimia kubwa ya mziki uchezwe, nakubaliana naye sana sana sana.
Aha. Aha. Aha.
Vile pia anasukuma show business, which is very very na realize that's one of the things that has made Kenyan music not even kufika global height sana, ni kwa sababu hakuna showbiz sana.
Aha. Aha. Aha.
There's no na hakuna show, a lot of showbiz, na the showbiz that's there ni it's cheap.
Aha. Aha. Aha.
Eh, ni kiki za kitoto, si kiki zenye ziko na value.
Kiki za kitoto. Okay.
Na that when that lacks, entertainment inakosa value. Yes.
Kwenye post moja ambayo aliiweka, ilikuwa ni baada ya tamasha lenu la Solfest. Alitoa point moja akimlinganisha Nadia Mukami na Harmonize. Ulikutana na hiyo post yake?
Sijaiona mie.
Okay, kwenye post alikuwa anasema kwamba Harmonize baada ya show aliposti picha kadhaa na video kuonyesha kwamba yani alikuwa kwenye event na aliua mpaka event ikakaa mboni ya kwake Harmonize na si ya Solfest.
Yeah, okay.
Lakini cha msingi ni kwamba alijaribu kuonyesha kwamba I was in Nairobi, I did this.
Yes.
Akamlinganisha Nadia kwa kusema kwamba the next day hakupost kuhusu performance yake kwenye Solfest, akisema kwamba alifeli kama msanii. Baada ya event you're supposed to show your people that this is what I did. Do you agree with Eric Omondi katika kashfa yake dhidi ya Nadia?
Eric, maybe unaweza pata Nadia alikuwa na reason zake.
Aha.
Unajua katika kuposti, Sengine pia kuna strategy ya kuposti. Kuna watu pia waposti tu ati ni show show kila saa. Kuna watu wako na mambo mengine, maybe wana announce, nimemwona ame announce juzi amefungua biashara yake.
Nilipanga biashara yake.
So unaweza pata maybe Nadia alikuwa na mpango zake za kufungua mambo yake, ya akaona show amefanya na imeisha hivyo. Msanii ako na plan zake. Lakini pia on the other hand, I can't be blind to Eric's point. Eric has a very, very, very unique and important point. Na hiyo kitu nilikuwa I noticed it with when he came to my house, Harmonize. There was a time we tulikuwa tuna record song, hata tulikuwa na song na Harmonize. It was like 2 years ago ama 3 years ago. He came to my house. Na he was just doing some rounds around. Akakuja tufanye ngoma. He came to the house, bro. Tunafanya session. Tunaanza session kwenye mziki hivi. Jamaa wake wa content alikuwa hapo, akakuja. Jamaa akapiga mapicha kadhaa, mavideo kadhaa, ta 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 ta. Kidogo jamaa ananiambia, "Wewe fungua simu yako, nipatie namba yako, nini nini nini." Bro, hata 30 minutes zilikuwa zimeisha. Jamaa alikuwa sha edit pictures amenitumia.
Content.
We
Yani they are very fast.
hapo ndo nilishika masikio haraka sana. Yeah, paka I really challenge like Sol Generation team, hata Sauti Sol team. Nikawa challenge, nikamwambia, "Guys, this is the reason why also you find like Tanzania showbiz is popping. It's popping as compared to Nairobi showbiz. Kwa sababu ya speed. Unaona, wana adapt haraka sana. Hiyo siku nakumbuka I was so inspired. I even pushed my team to like whenever I'm anywhere, kama sasa nikitoka hapa, photos zitakuwa zishaingia kwa mtandao.
I like that.
So ni industry pia, ni speed.
Okay.
Ni kaa Hollywood, unaona. So lazima urespect Kenya Eric Omondi anasema hapo ako na point.
Yeah. Okay.
Yes.
Tusikize.